Ha? Wewe ongea tu, hiyo kitu iko kwa akili ndio nataka kujua. Eh? Ehe. Ni nani?
He goes by the name anaitwa Meki Naika.
Ehe. Okay. Kazi yake?
He acts as an interlink between the county government, that is the governor and the people, or the office of the MCA.
And the people. And the office of the MCA. Okay. Yeah. Ndio itanisaidia kujua tutaendelea kivipi kutoka hapa, kutoka hii ya leo. Okay? But ukinyamaza ni kama sitakuwa na ile feedback. Tunaelewana? Ward administrator. Hiyo imelala, si ndio? Wacha nirudie Mkomani. MCA ni nani? Si hao wawili tu bana. Wewe Mkomani, ama tuweke Mkomani kona moja, alafu Kongowea kona moja. Hivi hivi iko sawa? Jaribu tu niambie ile kitu iko kwa akili yako. Si hao wawili tu. Ehe. We ni Mkomani.
Eliud Kimari.
Ehe. Anaitwa Eliud.
Eliud Kimari. Yeah.
Kazi yake ni nini?
Si ni MCA wetu wa Mkomani.
Si sasa kazi ya MCA.
Kazi ya MCA Mkomani si kuhakikisha kuangalia wodi ya Mkomani, yani tumemchagua kutuwakilisha na kutufanyia kazi kama wananchi wa Mkomani.
Ehe. Okay. Okay.
Yes.
So ward administrator wana kazi yake pia ni kuangalia ward.
Administrator, mimi vile ninavyoelewa, yeye ni kuja kuangalia huku mashinani kama vile street lights hakuna, yani kama drainage zina shida, alafu kupeleka ujumbe kwa governor, kwa ofisi ya governor.
Yes. Okay.
Yes.
Ehe. Wacha tusikie hapa kazi ya MCA. So unatoka, umesema unatoka Mkomani.
Kazi ya MCA kama alivyosema ni hiyo venye tulimchagua yeye ni kusikiza hoja ya sisi wenye tuliwachagua kama sisi watu wa Mkomani na kupeleka huko juu.
Ehe. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Huko juu ni wapi?
Si kama kwa governor.
Okay. Sawa. Ehe. Kuna mwingine?
Habari zenu.
Nzuri.
Kazi ya MCA kulingana na mimi, kwa mfano kama sisi watu wa Mkomani tuko na health facilities mingi zenye hazifunction vizuri venye inafaa.
Ehe. Yes. Ehe. Ehe.
Kukinyesha kidogo, hospitali zinajaa maji hadi wagonjwa hawawezi pata njia ya kuingia hapo kwa hizo mahospitali.
Mhm. Okay.
Alafu saa zingine pia ukienda hapo hakuna dawa, madaktari ni kidogo. Sasa kazi ya MCA ni kushughulikia haya mahitaji yetu sisi watu wa wodi yake, apeleke mahitaji yetu kwa gavana, ama kama inafaa kusortiwa na national government aipeleke, a make sure sisi kama wakazi wa wodi yake tuko sawa, hatuna matatizo ya barabara and the likes.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm. Mhm. Ehe. Okay. MCA. Okay.
Ni sawa, labda tu summarize, MCA sana sana na kazi tatu
Yes. Ehe. Kazi tatu. Ehe.
ambayo ya kwanza ni hiyo nimesema kuwakilisha watu, representative, so kurepresent watu.
Ehe. Yes.
Ya pili ni oversight, kama alivyosema kuna hiyo miradi nini, so wana provide oversight.
Ehe. Ehe.
Na ya tatu legislation, hapo kwa kutu represent katika county assembly, kupitisha hizo mabills and everything.
Okay. Okay.
Yeah.
Kabla niseme jambo sasa, kitambo kidogo tulikuwa na katiba mpya, si ndio? Eh? Tulikuwa na katiba mpya, si ndio? Tulikuwa nayo ama tuko nayo bado? Ni katiba mpya hadi 2025 bado ni mpya. Eh? Bado ni mpya. Okay, sawa. Sasa wacha ni tuko na katiba mpya. So kwa hii katiba mpya ilileta kitu inaitwa ugatuzi. Okay? Ugatuzi kwa kizungu tunasema aje? Eh? Ugatuzi, devolution, si ndio? So hii devolution ndio imeleta hii ofisi ya governor, ofisi ya governor na ofisi ya senator, women rep, MCA imeleta, hebu sema kwa nguvu, imeleta nini?
MP.
Devolution ndio imeleta MP. Okay, sawa.
Kila mtu, hiyo ndio kwa maana tuko hapa. Okay? So hii devolution ilileta ile tunasema kitambo tukiwa shule tulikuwa tunafunzwa serikali iko na zile arms, arms zinaitwa aje kwa Kiswahili? Unajua nimekuja pia kusomea Kiswahili huku. Arms of government. Hiyo arm inaitwa aje? Ati? Vitengo. Ehe. So kule juu tuko na vitengo ngapi? Tatu. But hapa kwa devolution hii county tuko na vitengo ngapi? Mbili. Gani na gani? Nani amesema mbili?
We have the county executive na county assembly.
Kiongozi wa county executive ni nani?
Governor.
Na assembly?
Speaker.
Okay. So tuko na county executive na county assembly. Hadi hapo tuko sawa. Hiyo ndio devolution. Sawa? Sasa hii wacha nianze na county executive. Tushasema kiongozi ni governor. Na kazi ya governor, ili tusiende sana, kazi ya governor naweza summarize hivi. Okay? Kazi ya governor ni kucoordinate, na mtanieleza coordination ni nini kwa Kiswahili. Kucoordinate all county functions. Sawa sawa? Tunaelewa nikisema all county functions? All county functions. Siku nyingine tutakuja tupige tu story kuhusu hizo county functions. Sawa sawa? But alishasema kidogo, tuko na health pale, tuko na agriculture, tuko na education pale ma ECDE, tuko pale na TVET ama VTC. TVET. Eh? Ni sawa? So kuna pale VTCs tuko nazo pale county government. Sawa sawa? Tuko na barabara, tuko na maji, si ndio? Ehe. Na hizo vitu zingine. So tukisema county functions ni hizo tu. Ulisema mahospitali, si ndio? Dispensary, akaeleza kuwa kuna level 1, level 2, level 3 dispensary, health center na ile sub county hospitals, okay? So hizo ndio county functions. So kazi ya governor ni kucoordinate hizo functions zote at the county level. Tunaelewana? Na pia ni kazi yake kusupervise. Kusupervise ni kama kusimamia, si ndio? Kwa zile kazi, functions zote za county government. Na pia yeye ndiye ana manage hizo functions zote. So kwa kizungu huwa tunasema that kazi ya gavana ni kucoordinate, supervise and manage all county functions. Tunaelewana? At the county level. Then tukitoka county tunakuja wapi? Sub county. Tunapatana? Tunakuja sub county. So kama hapa sub county ni Nyali. So hapa Nyali sijui kama tuko na sub county administrator. Eh? Iko. So tuko na jamaa anaitwa, hako kwa ile ofisi inaitwa sub county administrator. So sub county administrator, and then tukikuja ward kwa ward pia tuko na ward administrators. Hapa tuko na village administrators. Si zile village za kitambo za hii devolution wako. So even though vile executive part of the county government ina run, tuko na county, sub county, ward na village units. Sawa sawa? So kule juu tushasema kazi ya gavana ni kucoordinate county functions zote na pia anafanya supervision ya hizo functions zote na ana manage hizo functions zote. Umeelewana kiongozi? Nikikosea pia mnaniambia. Si ati mimi pia nilielezwa na mtu na nikaamini. Sawa sawa? So kitu ingine So tukikuja hapa sub county, sub county administrator kazi yake pia ni kucoordinate hizo functions zote at the sub county level, ni kumanage hizo functions zote at the sub county level, na pia kusupervise hizo functions zote. Tunaelewana? Alafu tukikuja ward, ward pia yule ward administrator nikisummarize kazi yake ni kucoordinate hizo functions zote, kusupervise hizo functions zote za county na kumanage hizo functions zote. Nimepoteza mtu? Mean sub county administrator na governor nimesummarize ni kucoordinate functions zote na kusupervise hizo functions na kuzimanage. Tofauti ni ward administrator anafanya ile kazi wapi? Kwa ward. Sawa? Sub county pia anafanya wapi? Sub county. Governor anafanya wapi? County. Niko na swali. Kuna mtu ako na swali before niulize? Ungependa kuona nini kibadilika pale mahali unatoka? Na saa zile unajieleza, naomba uzingatie vitu kama nne. Okay? Wacha nipeane example na mimi. Okay, sitoki huku. Okay? Pengine ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. So saa zile utakuwa unanielezea kile ambacho ungependa ibadilike, naweza kosa ile ufahamu mali hiyo shida iko. Sawa sawa? So naomba ile time unaanza kujieleza, naomba kujua ile changamoto unazungumzia ni nini, na nitapeana example. Ukiniambia vile ushasema kuna hospitali, sijui barabara ya kufika pale kwa hospitali ni shida, si ndio? Mostly kukinyesha, si ndio? So ukinieleza shida kama hiyo bado okay, najua kuna shida mahali but siwezi jua ni barabara kuelekea hospitali gani. So naomba kujua one, naomba kujua we ni nani. Hiyo ni muhimu. Sikuwa hapa time ya introduction, kuna wale pia wameingia kuchelewa. Then two, unanieleza ile shida ukisema hiyo barabara inaelekea hospitali gani, mali hiyo shida iko, yani hiyo ni ward gani unazungumzia, o ni hospitali gani? Hiyo shida yenyewe ni umeeleza vizuri, ni maji na inazuia watu kuingia hospitali, si ndio? So naomba kujua hiyo shida ni nini na ni wapi, na hiyo shida ilianza lini, okay? Na watu wangapi ni kama wako affected na hiyo shida. Na wachanganya, si ndio? Lini, watu wangapi pengine wanategemea hiyo hospitali, okay? For instance, ukisema kuna shida, napeana tu examples, okay? So that iwasaidie saa zile tunaanza mazungumzo, ndio tusichukue muda sana. Ukinieleza hapa kuna hospitali gani hapa karibu? Kongowea, Kongowea? Kongowea Dispensary. So unaona vile nimuuliza kwanza ukasema Kongowea. Na kuna Kongowea Market, kuna Kongowea nini tena? Social hall, si ndio? Si ni hall? Ni Kongowea pia, si ndio? So tunataka kujua kwa kizungu tunasema you call the problem by its name. Kama sasa tuko hapa wengi, si ndio? Ulisema unaitwa nani?
Jakababa.
Jakababa. Hiyo ni jina iko kwa ID. Oye, Jakababa inamaanisha vitu mingi.
Jagabi.
Nikueleze. Okay, wacha nieleze tu.
Na mimi kwa majina naitwa Gabicha Dulo na ni mkazi wa Kongowea na pia ni mkazi wa Maweni.
Yes. Okay.
Sasa mimi nitaanza na Nitatumia tu huo mfano wako.
Yes.
Sasa wangu si mfano, tuko na hospitali hapa Kongowea Health Facility yenye iko nyuma yetu tu
Okay.
hapa kwa hall, na hiyo hospitali ina serve watu wa Kongowea ward. Na ukiangalia Kongowea ward, na ukiangalia pia tuko na soko hapa, na soko inachukua watu wa karibu kila the whole county, Mombasa County, na mara nyingi pia wao wanatibiwa hapa.
Okay.
So ni hospitali ambayo watu wanaitegemea sana, lakini kuna shida moja ya perimeter wall pale hakuna. So kuna hiyo issue ya trespassing. So imekuwa ikiwekwa katika hizo public participation wakikuja ya annual development plan ADP, watu wanasema inawekwa, but after baadaye haifanyi. So sasa hii mara kwanza ilikuwa 10 million the last financial year ya hiyo wall, na saa hii tena katika hii new financial year, hii new hii ya saa hii 2025 2026 tena imekuwa tena na imekuwa renovation na sijui nini, so imekuwa 25, so bado haifanyiki, na so watu wanapita pita pale. Kuna issue ya parking sana sana, hizi lori hapa na magari pia pale wana parking na watu wanachukua pesa. So sasa unapata pale pia privacy sasa hiyo inaathiri ile privacy ya pale, na watu pia, kuna watu wale wamefanya kazi sokoni sana, wengi wanalala pale pale nyuma, so unapata pale kwa hospitali wana complain. Like tulikuwa hapo, ule the facility in charge akatuambia kama pale kuna watu wanalala kwa dirisha mpaka akatuonyesha. So unapata ni watu wamekaa pale wanapiga story na pia wanasikiza. Inaweza kuwa ni mgonjwa ama ni mtu amekuja mambo yake ya family planning. Unapata pia so ni watu ambao wanahitaji privacy, wengine ni watu wa TB, wengine ni watu wa HIV, so ile privacy pia hakuna. So kuna hiyo issue ya parking, watu kupark, na hiyo issue ya trespassing, na hiyo privacy hakuna katika hii hospitali yetu.
Okay.
Yeah.
So Kongowea Health Facility unamaanisha ni level gani?
Ni level 2, level 2 hospital yenye tuko nayo hapa.
Hiyo ni Kongowea Dispensary, si ndio?
Not dispensary, health facility.
Ni health facility but ni level 2.
But ni level 2.
Okay.
Dispensary ni ile kama kule Maweni. Ile ndio Maweni dispensary.
Okay.
Hii yetu ni health facility but si level 3, ni level 2.
Okay.
Yeah. Kuna time ilikuwa level 3 but tena ikarudishwa mpaka level 2. So unaona hizo pia ni changamoto.
So approximately watu wangapi wanategemea? Umesema ni watu wengi, ni kama watu wangapi hivi?
Watu wengi sana. Unaweza pata hata kwa wiki inaweza, nilikuwa na hiyo approximation daktari alituambia, but wanaweza tibu hata in a week kama watu 800 to 1000 in a week, sababu watu wa Kongowea na watu wa nini na watu hapa sokoni.
Okay. Okay. So umesema pale kuna public participation ilifanywa, watu wakataja kuhusu hiyo perimeter wall.
Public participation ilifanyika mpaka ikawekwa katika budget, lakini hiyo financial year ikaisha, hata hiyo wall haikuwekwa.
Okay. Okay.
So katika hii new financial year tena tena imekuwa budget tena. Ile ya kwanza ilikuwa 10 million, sasa hii naona imekuwa budgeted around 25 million. Now renovation with the nini, construction ya hiyo perimeter wall, sijui na nini wanataka kuweka.
25. Okay.
Yeah.
So apart from hiyo public participation mmefanya nini ama community imefanya nini kuhusu hiyo changamoto?
Community wamesukuma sana.
Okay.
As a community tumesukuma sababu pale pia kuna hiyo issue ya land ilikuwa the facility ilikuwa haina title deed.
Okay. Aha.
So kulikuwa kuna mother title yenye inachukua yote mpaka soko mpaka kule kwa makaburi, kulikuwa na hiyo mother title. So zile partition ilivyofanywa, Kongowea sasa ikabaki hii facility ikabaki kivake, na pale kulikuwa na kesi, kuna Muhindi pia alikuwa na claim hapo kando, but kesi ikaenda kotini through civil society organization, hizo effort zao ikanini hiyo kesi wakashinda, na sasa hii lakini bado title deed hawana, lakini koti ili declare kwamba hiyo land ibaki ni ya facility ya Kongowea.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu umesema community wamesukuma sana.
Wamesukuma sana.
Kwa njia gani?
Si ndio hiyo njia first, unajua pale ilikuwa inasemekana mwanzo hiyo kulikuwa na hiyo mambo ya land, mambo ya land ilikuwa ina title deed.
Yako? Oh, hiyo ni hii court case.
Kulikuwa na hiyo court case, so wale CSOs wakafile petition kotini na mpaka wakashinda.
Okay.
Sasa hii county government Through hiyo department ya land ya waziri Amado.
Okay.
So walikuwa walisema sasa hivi sasa wanashughulikia hiyo issue hiyo title deed to the facility. Now vile tumepata title deed, so at least development zinaweza fanyika.
Okay.
Naona pia wameallocate, kuna some money wameallocate katika hii new financial year katika hiyo hospitali ya kuimprove.
So imekuanga bila perimeter wall ama kuna wakati ilikuwa nayo na
Hiyo perimeter wall kuna mahali kama iko kabomoka, hata tutapitia utaona. So kuna mahali iko, kuna mahali hakuna, so watu wanapita.
Okay.
Ili kuna time ilikuwa paka na gate.
So iliharibika lini?
Ah, ni kitambo. So hii ni issue imekaa, so ni kitambo.
Kitambo, kitambo, kitambo ni lini?
Ah, I can't remember.
Eh? Ngoja tusikie.
Naitwa Christine Khabuya na ni mkazi wa Kongowea. So kujazia pale kitambo yenye yozungumzia, even before, it's like more than 15 years.
More than 15 years.
Since the wall, yeah. 'Cause since tuko wadogo hiyo wall imekuwa imeanguka hivyo.
Okay.
Na mahali kwenye pia alikuwa ameacha kidogo is that we fear even it's not safe. The security, 'cause kuna time pia while parking zilikuwa zinaendelea, kuna mgonjwa alikuwa anatibiwa pale and then the lorry ikagonga ukuta hiyo sehemu ambayo matibabu yalikuwa yanaendelea. So it's not safe for us to go get treated there, whereas kama vile jamii imefuatilia, imepaza sauti, imefanya mikutano, kama ni kupicket pia jamii imeweza kupicket, but hakuna action yenye ilikuwa inakuwa taken. Mnaenda mnazungushwa hivi na vile, lakini hakuna kinachoendelea. However, civil society came on board, pushing, pushing together, nini nini hapa na pale, ndio hapo kesi iliweza kupelekwa kotini na pia ikaweza kupatikana maamuzi ambayo kidogo yanapeana nguvu. Lakini swali langu na wengine ambao huwa tunakaa tukijadili tukiulizana, how is it that that facility have been budgeted for na pesa resources zinakuwa zinatoka kila mwaka, every financial year, since nilianza kuelewa mambo ya governance vile yanaenda, hakuna ukuta unaojengwa. The facility itself, since tulijua tukiwa wadogo mpaka sasa iko hivyo hivyo. Pesa zinakuwa allocated, hakuna kitu kinaendelea. Mkifuatilia, mkiuliza uliza, mnaambiwa hiyo sehemu kwanza, hiyo uwanja yake iko na kesi, kesi yake iko kotini. Sasa why is it that it's getting budgeted for, pesa zinakuwa allocated, zinakuwa quoted na returns zinafanywa? I believe returns huwa zinafanywa that kuna kitu ambacho kimefanyika katika hiyo hospitali ama hiyo facility, but hakuna. Now the question comes, our MCA is supposed to oversight. What is he oversighting? Because along the way MCAs wetu wamekuwa ni wa kike kulingana venye tumepata devolution, wamekuwa ni wa kiume. So nitasema, what have they been doing? Wale wenye walienda ni sawa, washaenda, but right now we have an MCA. What is he doing to oversight? And I'm very happy that we have representatives hapa. What are they doing to oversight and push that the allocation that have been made all these financial years zenye wako in place, that they are fighting to ensure that that facility at least kuna kazi yenye inafanyika? Na je, wamefikia wapi?
Okay. So kwa ile incident ulisema lori iligonga ile perimeter wall.
Iligonga hiyo facility yenyewe, si perimeter wall.
Or building.
Building yenyewe, mtu akihudumiwa.
Okay. Hawakuumia?
Bahati ya Mungu ni kwamba hawakuweza kuumia.
Oh, ilikuwa lini?
Ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa during COVID hivi, time zile za COVID ya 2023 hivi, 20 gani? Ah, 23 ni during ile period ya COVID.
COVID, eh? Okay, asante sana. Ehe. CSO pia Kuna kitu wanafanya ama washafanya, okay? So sisi kama wakazi kutoka wapi, Kongowea, tunataka tuamue tunaenda kufanya nini kutoka hapa kuhusu hiyo shida.
Yangu iko na bomu.
Hapa.
Okay. Hii kitu yako mbona sasa inaongeleshi?
Ni kama nimeizima.
Na ni pia kitu umezima.
Pole.
Okay, kuna ongoing engagements katika side ya CSOs kwa sababu the core civil society kuna a department ambayo ina deal na mambo za land governance na nini.
Okay. Okay.
So there is ongoing engagement katika ile pande ya CSOs. However, maybe as a community tunaweza amua tu kile kitu ambacho tunaweza amua hapa and then we join the CSOs, manake tunaamini kwamba numbers is power.
Okay.
Yeah, numbers is power.
So CSOs wanatoka wapi? Hapa Kongowea?
Aya, yeye mwenyewe, mimi mwenyewe, yani wenye tuko hapa CSOs we are representing huko hivyo, so some of us tuko huko na some of us we are not there, but we engage with them.
Okay. So bado mna follow up. Saizi mnafanya follow up kama gani?
Can't respond to that right now kwa sababu since ni kitu yenye sikuwa nimejipanga nikiuliza wenye wako katika hiyo thematic.
Okay.
I'm not in that thematic, but I have colleagues wenye kwa hiyo thematic.
Okay.
If at all I had knew mapema that ingeweza kucome up, ningeweza ku get the information and then I respond to it.
Okay. Okay.
But follow-ups ni hizo za ensuring that nini, that deed, title deed imepatikana, and then pushing that whatever that is being allocated, it is utilized well, how it is supposed to be utilized.
Okay.
Yes, for now.
Sawa.
Si ati Kongowea mashida yameisha.
Okay. Okay.
Za push through kushirikiana sasa with the facility in charge.
Yes.
Tumekuwa tukifanya naye kazi karibu, anaitwa Dr.
Okay.
Ben. At least na anapenda sana the community, so we can, naona tuko na representative wa MCA pia na tuko na community hapa na hospitali yenyewe.
Yes.
We can push to the county now.
Okay.
Kama tutaenda kwa department ya land tuangalie, maana hii kitu kwa ADP kama sasa hii kuna public participation ya now the county assembly wanafanyia validation yenye inaendelea sasa hii.
Yes. Okay.
Hiyo kitu pia bado iko. Wajua katika ile last financial year ilibajetiwa 10 million na haikufanyika.
10 million. Hiyo ni financial year gani?
Ile ya 2024 2025 walibudget. Now 2025 2026 ambayo the current yenye tuko nayo pia wamebajetia tena, sababu ile time haikufanyika na county sometimes wana so jua hii pesa ya development, hii pesa yenye wanatumia kwa development ni ile ambayo wana collect from the own source revenue, so maybe hawakuhit ile target, so wakapatia other projects priority, so hiyo wakaiacha, nao wameipush katika hii new financial year.
Yes, yes. Yes, yes.
So ni pia sisi tu push, maana tena iweze endelea tena ikapelekwa tena kwa financial year nyingine ya 2026 2027, wakisema bado hawajahit hiyo target ya own source revenue, na hiyo ndio inatumika kwa development, sababu ya recurrent ni ile equitable share from the national government, na ile ni sure bet.
Okay. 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 Okay.
Yeah.
Tukiongelea kupush tunaweza because we have numbers. Sasa ukisimama hapo nje useme wenye wanasupport kitu wakuja mbele yako, the whole Kongowea itakuja, ushaona?
Okay.
Waliallocate ile ya field pale, kuna uwanja mbuzi ground pale. Imefanyiwa vile tunataka kuona, lakini pesa mingi sana imekuliwa, ushaona? Alafu we are willing to push it, ushaona? Because as Tina said, we got numbers, ushaona? Lakini sasa tunafaa tupate mtu hapo mbele ambaye atatusupport. Kwa hiyo tukimshika huyo MCA wetu tumhold accountable, maana yake haiwezekani ati wewe ni MCA wa Kongowea na wataka tano tena na utushughulikie, hivyo tutakupull down. So tukimhold accountable, haiwezekani ati financial year karibu tano zinakuja Wewe una delay, so inamaanisha unapewa chako unanyamaza.
So tutafanya kitu nauliza, tutafanya nini kumhold accountable?
Huyo
Hiyo action ile, hiyo kitu tunaenda kufanya ili ya feel tunamhold accountable.
Tuwaweza amua tu tukaenda, maanake sana sana akae ofisini, tukachukua those representative wenye amewaajiri hapo, tukamtumia kama vile there was a time tulienda kwa governor tukamtumia box. Sasa yeye mwenyewe Box huko town huko.
Box, box. Unamaanisha box nini?
Ha?
Box.
Box ndani kuna information.
Oh, okay.
So tunaweza fanya hivyo kwa ile ofisi ya MCA ambayo iko pale. Hata kuna wengine hata hawajui ofisi iko wapi.
Okay.
Because the moment they got the seat hawakai hata mtaani, ushaona. But tukipata au ma representative wenye hapo kwa
Si wa huko, okay. But nauliza for the persons with disability, cause wako wengine kwa hall.
Yes. Yes. Yes.
Does the hospital accessible?
Does the?
Friendly.
Ati iko vizuri sana kwa disability. Kama interpreters hawayuko, disability toilets pia hazipo. But it is accessible as in kuingia, anything to move around, it is accessible, kuna ramps.
Okay.
Okay, the issue of Kongowea facility ni nyingi sana. Kuna drainage system pia si nzuri vile.
Hiyo hospitali.
Walijaribu kutengeneza but in a way mvua ikinyesha pia huwa si nzuri vile. So tulikuwa kwa solution. Solution kitu kingine ambacho tunaweza
Before uende solution, huwezi taja shida alafu unaiacha hanging. Cause ukisema drainage, unajua naanza kufikiria ni drainage gani, mvua ikinyesha ama zile vitu Inafanya nini
Mvua ikinyesha. Mvua ikinyesha inatapatapaa kwa ground.
Kwa ground? So inazuia watu waje.
Most kuna time yenye ilikuwa inanyesha inajaa kabisa, so people could not access.
Okay.
But wakajaribu wakatengeneza tengeneza, but still kuna vile ukienda pale hospitalini utapata kuna mchanga imewekwa kando hivi hivi, yaani kuna kule nyuma mwanzo kama unakuja hivi kwa ground hivi, kama unaingia sasa unakuja hivi sokoni hivi, kuna milima milima hapo, so it is as in, kama kungekuwa level hiyo itengenezwe level ama maybe weke kama zile foot zile ukitoka kama ni kwa gate unaweza kanyaga ukienda.
Okay. Imekuanga hivyo kutoka hiyo hospitali ijengwe ama kuna
Hivyo hivyo since.
Okay. Sasa enda kwa solution sasa.
Okay, my solution is it could be better that tufuate kama ward admin na MCA wetu ambaye ni Mr. Mwaura. Hamkuwa mmemtaja, hamkuwa mmefuatilia kwa MCA ni nani.
Oh, okay.
Okay, tumfuate kama I know kuna kamati ambayo inakuanga pale hospitalini.
Okay.
Because sisi ni watu huwa nafanya na Coast Civil Society, so kuna vile kuna kamati ambayo tumekuwa tukiwork naye. So tufuate au kamati wafuatilie kwa karibu, wakuwe na mkutano wao na MCA na kama ward admin. So waeleze shida zao kwa upana na marefu. I know MCA pia anajua na ward admin pia anajua. As in kuwe na community members ambao wataincludiwa kwa hiyo nini, kwa huo mkutano. And then from then waweke targeted ile period ambayo wameweka, huyo MCA wetu na ward admin wafikishe hiyo malengo. And then like wanaweza sema tunapeana period of 6 months. Hii kitu na hii ikuwe imefuatiliwa na at least tujue kukuwe na a light yenye ina shed, as in kuna mkakati ambayo imefikia, kuna hii kitu imetendeka, ama kama itatendeka kuna vile pamepangiliwa kitu fulani.
Okay.
Kitu kama hiyo. And then from then wakuwa wakipush till penye itaonekana, because hakuna 100% yenye tunaweza sema inatendeka. Let's call a spade a spade. Lakini tukifuatilia kwa mapana na marefu kuna kenye kitatokea.
Okay.
Yeah.
Mimi naweza kusema nakaa natoka Mkomani, lakini biashara yangu iko sehemu za Kongowea. Sasa sijui naweza kuongea.
Umewahi tumia hiyo hospitali?
Hiyo hospitali nimewahi kutumia.
Okay.
So ulikuwa solution ama?
Solution hapo. Tufanye nini?
Solution naweza kusema hivi, naweza kupatia example kama penye nafanya biashara, maji huwa inajaa, maji huwa haiendi, na tumewahi kupiga kelele kwa MCA, kwa hao viongozi, lakini hakuna solution. So ikifika wakati wa uchaguzi, wanakuja na mbwembwe nyingi, mkinichagua nitafanya, nitatenda, nitafanya, nitatenda. Hakuna hiyo. Sasa ikabidi sisi kama wa kufanya biashara na wenye wako na manyumba, saa hizi tumechimba vishimo za kumeza zile maji sisi wenyewe. Venye tulifanya hivyo, mheshimiwa wa MCA wa Mkomani, wa Kongowea alikuja. Na venye alikuja, alitoa, na sijui alitoa pesa ngapi, lakini alitoa kwa hizo vishimo.
Okay.
Sasa in short, najaribu kusema hapa Kongowea, Kongowea ni hospitali ingine kubwa, hata juzi nilitibiwa hapa. Madawa bado sijamaliza. Sasa ingekuwa venye tumekuja hapa, tungeshikana mkono plus na nyinyi, tuone tunaweza kusukuma wapi. Umejua, after kuchukua step number 1, venye sisi tulichukua, ndio mheshimiwa ataingia, lakini mkianza kusukuma, ni noma.
Unamaanisha nini ni noma?
Mutasukuma hadi vitukuu watakuja wanaendelea kusukuma. Sasa ni sisi wenyewe, hata kama ni kupiga harambee, hata kama ni kupiga harambee, ni sisi wenyewe tunajitolea, tunapiga harambee, huyu atoe 10, huyu atoe 20, huyu atoe, hata kama tumeamua tunajenga hata sehemu ingine kadogo tu hadi juu. Na tunapaka rangi. Na yaani itaonekana vizuri.
Vizuri.
Lakini tukiongoja hao viongozi, manzee.
Lakini naomba ujue, ushafungua hiyo maji? Oh, bado?
Bado.
The moment umeifungua hivi tu, hiyo ni harambee. Tunaelewana? Ili tuketi hapa ndani, hiyo ni harambee ingi. Wangapi wamekunywa chai leo asubuhi? Hiyo ni harambee. Mnaelewa kitu najaribu kusema?
Nakuelewa.
Sasa hakuna harambee ingine. Sasa ndio hii. Nayo, alafu tuone kama tutafanya, sawa? Ehe, yes.
Mi naweza sema from now the findings and vitu zenye tumeweza kuzungumzia hapa and maybe a follow up on the statistics and numbers and wapi kwenye ile kesi yetu imeweza kufikia kama CSOs, tupate either a write up ama a sort of a petition while tunaanza now kuengage the office of the MCA. Hatuendi tuongee tu kama gumzo mtaani, tunaenda tuna articulate issue zetu na yeye, and then tunampresentia, this is what we want kama watu wa Kongowea ward yako, na haya ndio malalamishi yetu regarding health facility ambaye ni Kongowea dispensary, tunampea. And then we can take another step kwenda katika the department ya land with the same. This is what is going on and this is what we need as people of Kongowea regarding the dispenser. I know and I understand the fact that huwa land department watakutuma katika health department. Wajua watasema, "Hiyo ni mambo ya health nini nini." We go again to the health department ndio ili while we are following up isikuwe na ile back and forth. Maanake wakati tulikuwa tuna follow up on the issue ya hiyo space, ulikuwa unazungushwa. Land anakwambia hiyo si yangu, enda kwa health. Health anakwambia siwezi fanya mpaka land. Land, naenda sijui wapi, no. So katika hizo loophole zote, tuende tu articulate issues zetu, we present to them the petition and Follow up now on whatever that they are doing with the information and the petition that tumeweza kuwapatia. And if ikiwezekana tuende katika pia hiyo committee of land ya county assembly, tuongee na wao, tuwaelezee diplomatically before now we take to Article 37 of where we can picket and do whatever that we want, but we start with engaging them katika lobbying. Alafu finally, I would wish to hear from the office of the MCA on whatever that they have done or whatever that they are doing in regard to this complaint, because it has been there forever. They have been given information, watu washaongea, wakazi wao wa Kongowea. Kuna write-ups zenye tumeweza kufikisha katika office. So at least to update us so that tukiendelea, manake they will be in that committee, we can see where we can move around. Because thank you so much for now.
Okay. Sawa.
Uongozi wa kishua, chukua hatua, Siasa Place.
Inamaanisha nini?
Kuchukua hatua ni kama venye kama sisi wananchi tukiona kama tuseme mfano kama MCA alituahidi vitu fulani, kama tuseme atatengeneza barabara, atafanya kitu fulani moja mbili tatu. Tukiona kama hajafanya ama hajatimiza hizo ahadi, so tuko na haki ya kufata kama wale representative wadogo wadogo wenye amewaeka in place wenye wanaweza mpelekea malalamishi, tukalalamika kwao and then wafikishe malalamishi yetu and then atarekebisha.
Okay. Sasa health facility hiyo perimeter wall, kuna vitu kadhaa mshafanya, so ukuwe makini sana kwa hizi actions. Number one, mmesema imekuwa budgeted for saa hizi kwa ile mwaka wa fedha 2025 2026, si ndio? Nimeambiwa ni almost 7 million. Nikikosea pia mtanirekebisha. 2024 2025 pia kulikuwa na allocation ya 10 million, si ndio? So action number one, regardless of wale viongozi ile kitu watasema, okay? Action number one, tuende tutafute hizo documents. I hope mko nazo, mko nazo, si ndio? So tunataka screenshots za hiyo budget, focusing kwa hiyo nini, kwa hiyo allocation kwa ile hospitali, sawa sawa. Na hizo screenshots tunaanza kufanya nazo sisi tunaita social media campaign, sawa. Tunafanya kitu inaitwa campaign na tunaanzia mwanzo, tukiendelea tukipeana historia vile hii kitu unajua pengine wewe ndio unajua hiyo historia, na unaweza kuwa shocked kama kuna mkazi wa hapa ajui hata, yaani ajui, haelewi kumekuwa na kitu, okay? So hiyo social media sio kupiga mtu vita, but kupeana feedback kwa hii community, okay? So kuwapatia feedback. So far kuna pesa iliwekwa hapa, si huwa mnaenda public participation, watu wanasema tunataka hii ikuwe ndani ya budget. So ikishakuwa, huwa mnatumia platform gani kupeana hiyo feedback? So sisi tunataka kuwaambia kulingana na zile public participation tumekuwa tukienda na ile suggestion tulisuggest tunataka perimeter wall pale Kongowea Health Facility. Serikali ya county iliamua mwaka uliopita wa fedha waliweka milioni ngapi? 10. Huu mwaka tena wakaweka milioni ngapi? 7. Okay? Na kwa hiyo social media campaign tunaenda kutag gavana hapo ndani, MCA uliuliza kama oversighting roles, okay? Nani tena? Ward admin mko na nini yake? Mtatafuta.
Tutamtag hapo ndani. Hiyo ni step number 1. Okay? Tukitoka hapa kwa hii mkutano, tunaenda kuchukua ripoti ya hii mkutano. Alafu tuna attach na huwa tunaita cover letter, yani ile barua, eh? Na tuna target nayo nani? The ward administrator, okay? That is step number 2. Tunaenda kwa nani? Ward administrator. Wa wapi? Kongowea. Tunaanza na yeye. Unajua tunataka, do you know what we are doing? We want to make the system work so that kama hujui CEC huko juu, hujui waziri wa afya, bado unajua ward admin hapa, okay? So that yule mama mwenye ako busy ama yule mzee bado anaweza ingia kwa ile ofisi aseme nini, tunataka hii na inafanyika. Yule mwenye hajui kuandika bado anaweza enda kwa ile ofisi juu sasa inafanya kazi na iko na nguvu, okay? So tunataka kujua kama hiyo ofisi inafanya, tutapeana hiyo petition. Okay? Umepata hiyo? Tunapelekea MCA. Hata kama hapatikani kwa ofisi, sisi hatuna haja na MCA, tuko na haja na hiyo ofisi. Okay? Hiyo ofisi, wacha ofisi ikose kujibu, alafu sisi ndio tuone mahali tunae. So tuna deal na tutapeana petition kwa ofisi ya MCA. Hiyo ni step namba ngapi? 3. Kila hospitali iko na health management committee, ama nimekosea? Iko nayo? Apart from the board, si ndio? Yes. Hiyo health management committee lazima ipate hii petition. A written petition. Tunakubaliana tutaifanya lini? Hiyo facility kuna management, si ndio? Wao pia wapate hiyo petition. Sawa sawa? Then tunaenda kufanya ile kitu, tunajifanya tu like mimi sijui pale, but kwa wale hawajui pia kama mimi, tutaenda pale site visit. Nani ako na picha ya hiyo wall hapa? Kuna mtu ako nayo? Maimuna, ehe, mtu mwingine? So tunazungumzia kitu hatujui ama ni kitu tunajua kila siku, si ndio? But the people we are communicating to pengine hawajaifika hapa. So tunaenda kufanya ile tunaita site visit, okay? Sasa zile tunapeleka hii barua kwa Health Management Committee na management, tunaenda pale tunapiga picha ya hiyo wall. The facility, we want to tell a story of a facility without walls, okay? And vile inaathiri ama ina affect nani? Patients. Kidogo before uende, kuna kitu nilikuwa nataka kusema before. Oh, sawa. So tunataka kupeana the human story, yani the human part of that story, so that isiwe story na wall. You see, hiyo wall inaweza kuwa hapo, but sasa kukosekana kwa hiyo wall ina affect watu aje? Okay? So we go take photos za hiyo wall. Na tukishachukua photos za hiyo wall, tunafanya nayo, tunaendeleza nayo social media campaign. Okay? In short, we are just giving feedback so that mkikutana pale, ulisema kiwanja gani? Ja?
Jambuzi.
Jambuzi.
Uwanja wa Mbuzi.
Uwanja wa Mbuzi. Okay. So kila mtu akuwe akijua that this is the status, this is their location, so that tuone kama ni ukweli ni shida ama si shida, okay? Sawa sawa. So I hope hiyo imekuwa captured vizuri.
Representatives. Our representatives kazi yao ni kuspearhead hizi actions. Okay? Tukishapata representatives tukubaliane tunaifanya lini. Mkikataa tunawa? Yes.
So tuko nazo kwa simu, it's just matter of hiyo nini na ngoja ni kina nani watakuwa niwapatie.
Okay. Okay.
Nini ndio hii hapa kila kitu.
Okay.
Yeah.
Na hii sijataja Better Coast Organization. By default mko kwa ile committee. Because mtakuwa mnashirikiana kati yenu na hii committee kuhakikisha tumefanya hizi vitu zote. Sawa?
And also, I have a suggestion.
Yes.
On let it not just be two facilities. Also, we have a concern on ECD. We have a Kengeleni ECD. Kama tunaweza ongezea hapo pia.
Wakisema hapa, yani ile kitu watu watasema hapa, wakiniambia hiyo ni shida, tunaamua. Tunafanya uamuzi. Sawa? Msiposema pia tunaachana na. So screenshot umesema sio shida, ni leo. Tunaweza pata hata leo. Si ndio? Mko nazo?
Yeah.
Number 2, tunaipost lini? Kwa pages zenu. Tena. So tu post lini? Oh, hii screenshot eh? So tukishakutana baada ya hii mkutano tutakubaliana vile tuna structure hiyo message. Okay? So mnaweza hold on kidogo, after tumemaliza tunafanya tukishamaliza. Okay? Hiyo ikue kwa hiyo action number 1. Ni leo. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 6, si ndio? Mwezi wa 11 2025.
Tungependa kuona nini kwa community yetu? Kwa mfano leo tumekuja Kongowea, tumekuja Kongowea Social Hall. Mkija Mkomani, mtakuja kanisani ama tutaenda kwa sijui most ni kanisa ama skuli. Hatuna hall. Na tumeshawahi kuongelea hii mambo ya hall, tunaambiwanga hakuna kiwanja. But ukija Mkomani sasa hii hakuna mahali kuko busy na construction kama Mkomani. Zinauzwa ni majumba zinaenda juu. So sometimes tunajiuliza kwa nini serikali haiwezi chukua shamba moja ambayo inauzwa itujengee hall. So pia at the same time tunatafuta suluhisho, si ndio? We can do lobbying. Like the other time Kindiki alikuja, si akapigia wamama harambee akachanga 7 million. Tunaweza tafuta groups to lobby, tuwachange pesa specifically kama kutakuwa kuna mtu anauza mahali space tu mzuri inunuliwe for the community, and then once wako na land wamenunua, then hizo mambo za allocation now tunaweza kufuatilizia through the government, but unless tuko nayo shamba, then we can start mobilizing for the money. So tu vile Jakabia alikuwa anasema tuanze sisi wenyewe and then maybe au wengine wafuatilizie. So maybe we can look on ways of acquiring the land first, because mashamba ziko, ingekuwa shamba ziko ingekuwa ziuzwi. Zinauzwa kila siku, watu wanapeleka magorofa juu, space kubwa kubwa very cheaply. So maybe tuanzie hapo, tutafute shamba mahali, and then after that tutafute funds. But Mkomani needs a social hall because it's very shameful anytime tuko na mkutano, either tutafute kanisa ama tutafute shule.
Okay. Hii barua, the one, hii cover letter ya kuattach. Tuna attach hii report ya leo, tunasukumia MCA, Health Management Committee, tunasukumia ward administrator, tunasukumia nani tena? Mnikumbushe, unajua saa zingine naongea tu na akili na facility in charge. Tunaipata lini? Eh? By Monday. Leo ni tarehe 6. Monday itakuwa tarehe 10. Unajua tarehe 10 bado niko tu Mombasa hii. Eh? So tarehe 10 tuko na, umeweka chini tarehe 10 tutakuwa na barua. Sawa sawa? So tutakuwa na barua ama tutakuwa tushapeleka? Tume? Hebu hii mic tusikie vizuri. Unajua hii kitu So that ukimwona kwa meeting nyingine, before aongee mnamuuliza hii, sawa? Ndio hii.
By Monday, volunteers ambao tumejitolea tutakuwa tukipeleka hiyo barua.
Hiyo barua.
God willing.
Okay. Asante sana.
Na pia kutakuwa na public participation ya the annual development plan ya Mombasa County tarehe 6. Ya Kongowea itakuwa hapa ni Nyali Sub County ama? Itakuwa VOK Social Hall tarehe 6 November. I think
Si ni leo? Ni leo, ni leo.
Tungekuwa nayo, tungekuwa
Kuna email, hebu angalia hapo email ya kupeana nini.
Yeah, kunayo email ya kupeleka.
Wameweka timeline ni lini?
By Friday 7th.
Hiyo Friday 7.
Kesho.
Sasa hiyo ni action point ingine.
Yeah.
So kuna public participation though inaendelea, lakini kuna ile ya kutuma electronically.
Yeah.
Okay?
Kuna yenye tunaweza deliver, yeah.
Inatumwa kesho.
Kwa email yao.
Kesho. So hiyo ni action point ingine, hiyo ni lazima sasa tufanye cause nafasi iko.
Yes.
So wacha tuongeze na uongeze hapo. We'll draft it even today.
Yeah.
Hiyo ni County Assembly.
Yeah, Mombasa County Assembly.
Unajua hizi vitu msipofanya tutairudi hapa. Hivyo ndio tumeenda. Iko?
Iko kwa mtaa.
Oh, kwa mtaa. Okay.
Sasa sijui naweza kuendelea.
Endelea tu kama unataka.
So mvua ikinyesha hatuna mashimo. So kama sisi
Hiyo mtaa ni wapi?
Hiyo mtaa inaitwa Kambi Kikui. Iko karibu na Oxon Hotel.
Okay. Hiyo shida ilianza lini?
Shida
ya drainage hiyo.
Ilianza kitambo, lakini kwa akili yangu kulikuwa na shimo hapo mbele ya kuingia maji ya mvua. Lakini kwa wenye wako na pesa walinunua pale.
Walinunua lini?
Like 2 years back.
2 years back ni kama saizi ni 2025. 2 years back ni
kama
2023.
Kama 2023 ama 2022. Yeah.
So watu wangapi wanapata shida na hiyo ukosefu wa hizo mashimo?
Karibu tuseme around kama plot 50 hivi.
Okay.
Na wakupita njia pia wanapata shida.
Okay.
Yeah.
Mmefanya nini kuhusu hiyo shida?
Kuhusu hiyo shida, kama zile wa kukaa hapo, tumejiita watu wa plot na watu wa kufanya biashara.
Yes.
Kwa maana mvua ikinyesha, wapangaji wanagura. Wakigura, tutakula nini? Hakuna. Pia mimi mtu wa kuuza, mtu wa kufanya biashara pale, sipati customer. So tuliamua tutoe kidogo kidogo, tuchimbe mashimo yenye mvua ikikuja maji yapotea dakika hiyo hiyo.
Okay.
Sasa mashimo tulichimba sisi wenyewe.
Okay.
Yeah.
So hiyo shida imeisha?
Hiyo shida bado haijaisha, kwa maana ukiangalia hizo vidole haitoshani. Kuna wenye washatoa, kuna wenye bado hawajatoa. Example kama mimi.
Haujatoa?
Sijatoa.
Sawa, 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 sawa. Sawa, asante.
Asante.
Okay. Hii hall sana.
Ha, nani hataki hall hapa? Vipi?
Nyinyi akina nani?
Si hawa hapa community ama nyinyi si community? Mkomani mko wapi? Si mko? Si nyinyi community ama?
Mko wangapi?
Tuko wangapi?
Sio hapa, sio hapa, kule.
Mkomani nzima itaka social hall. Like most of the time tukienda kwa mikutano, that's always a problem because tunajua hata saizi kama kuna function yoyote, hata kama kuna baraza ama whatever, we always have a problem to kutafuta place ya ku hold those meetings.
Wanataka social.
So it's a problem even for sisi wenyewe. Umeona? Saa zingine inabidi mko na mtu na Mkomani lakini mnaenda nje ya Mkomani because sisi wenyewe hatuna. So it's a problem yenye imekuwa na bado naona ikiendelea.
Okay.
So pia kwa sababu tuko hapa tunaangalia solution, maybe we can go that way because hii ya kungoja serikali itupatie shamba ya kuninio ni kama hakuna.
Okay. Endelea.
Mi kuongeza kwa hiyo point yenye amesema,
Yes.
like was it on Tuesday nilikuwa hapo kwa hospitali about the
Tuesday ilikuwa tarehe ngapi?
ilikuwa ni fourth.
Okay. Yes, fourth.
Ilikuwa ni fourth ya juzi.
Yes.
About the perimeter wall. Nakwambia nilipita hapo mara tatu nikiuliza. Juu hiyo perimeter wall imecover hiyo place. Like wewe unafikiria hiyo ni home ya msee. Sasa unaona hapo inafaa tuone venye tunasaidiwa. Alafu about hiyo renovation, hiyo kupaka rangi, at least unafaa ukienda mahali like hapa nje unaona unakuja hapa unapata imeandikwa kitu fulani inaonyesha this is the place. But hiyo totally haiko pale. Alafu another issue ni kuna hizo two poles ukiingia kwa dispensary. Like sasa pale kukinyesha hakuna venye hata msee anaweza pita ama, alafu kuna venye wamechimba mchanga wakaeka on the sides. Sa I was like, mtu mwenye ako na disability ama mtu mwenye amelemewa na ugonjwa akikuja kupata matibabu pale atamanageje kupanda juu ya hiyo mchanga? Na it's like ni kaa hill, unaona? So mi naona tutafute solution ya venye tutajiokoa juu already hawa ni watu wenye wamekuwa tumepeleka ripoti but they are not taking any nini action.
Okay.
Yeah. So me about the dispensary, alafu na hiyo perimeter wall, ni ukweli, hiyo si uongo.
Okay.
Yeah.
Na huwezi iona tu vile unasema signboard, lakini iko but hauwezi kuiona.
Iko. Kwani macho zetu ndio mbaya ama nini?
Sijui vile nita explain, lakini iko but hautaiona. So maybe wenye wamezoea kama sisi tutajua iko wapi. Haiko mahali kwa sababu yani hospitali imepotea.
Okay.
Hospitali imepotea kwa community and ile place iko ni ghetto. So kuna hiyo population, buildings zimeshikana shikana, so hataiona.
Okay. Okay.
So kwa tu hapo pia I think 2023 Future Pillars tuliandika hizo memorandum tukapeleka kwa Kimani, tulipeleka kwa MCA 2023. And then 2024 pia Office of the Senate bado still ikaandika hizo memorandum bado zikapeleka kwa Office of the MCA mpaka Senate pia. So I think kama ni mambo na kuangaziwa, hiyo mambo ya dispensary imeangaziwa sana.
Okay.
Concern yangu pia at the same time kwa dispensary hakuna privacy. Dispensary ya Maweni utaingia hapo ndo utaanzia, wengine wanangoja pale, dawa iko like ni kama hata ni kama single room ni kubwa, it's very small. So kila kitu iko hapo, lab iko pale, sijui huku ni kwa daktari pale, hakuna kitu. So I'm assuming mimi nimeenda pengine nimepigwa, pengine nimekuwa abused, naenda hakuna that privacy, so I have to go there niseme nimepigwa. Unaona, nishai kwenda hapo na mtu mwenye amepigwa and I was like safety yake mwanzo, because ukiingia tu utamwona Adrian ndo yule, utamwona Matata ndo yule, like the familiar faces. So hiyo si kama hospitali. So hiyo I think bado iko under management. And number two, ameongelea drainage. And sometimes unakuwa conflicted kwa community because kuna project ya Cabro inaendelea ya World Bank. Na wamechangia sana kwa hizi drainage because wamechimba na it's almost one year. Ziko tu hapo, ziko open. Zimekorogewa chini, mvua ikinyesha ile maji haiwezi kuwa absorb, inabaki pale stagnant. Na kuna watu wanaishi around. Kuna time there's a guy anaitwa Magumba ali highlight kwa Facebook. The following day county ilikuja ikasema na manage hiyo group kwa Facebook. Niliambiwa ni pull down that post. And I was like, why should I pull it down? Na ni concern ya citizen. Nikaambiwa ni pull it down because World Bank wapendangi zikuwa highlighted hivyo. So World Bank wakiona vile watastopisha hiyo project.
And like that means kuna kitu wrong because hamwezi acha drainage iko wazi hivyo, mtu akihighlight mnasema mtu pull down the post. So siku pull down. So wakakuja hapo kidogo kidogo, construction ikaanza 2 days, 3 days, then wakadisappear tena. So sijui hiyo itakuwa handled vipi.
Ungepost tena.
No, hiyo post niliacha tu hapo hapo. So walikuja, it's like now they were busy, then wakadisappear tena.
As in, ukishajua kuna kitu umefanya ikafanya kazi. So wakistop, yani kitu nataka tufanye, tukifanya ile advocacy, okay? Hata waanzishe, unajua wakianzisha tu project hivi, kuna possibility ya hiyo project kukuwa stalled project. Okay? So every time mnapeana feedback, hiyo ndio feedback nilikuwa nasema, unapeana kwa community. Unaenda hata after one week, you just do, you say, hapa ndio contractor anasema hii kitu saizi iko 50%, iko 75, hivyo hivyo, giving that feedback.
So nilikuwa naendea hapo back to my question kwa sababu I don't know. Tuko hapo, project imeanza. I've never seen the MCA.
Yeah.
I've never seen his office.
Yes.
So when you talk about oversight, then I sielewi ana oversight ni, because if a project is in your ward and you've never come there, hujaifuatilizia nini nini, then who is supposed to be doing that? So I think maybe tu vile unasema tuchukue action, maybe as a community we have also failed ourselves because hatujafuatilia from the office of the MCA tumuulize, ushaikuja kwa oversight, umekuja kuangalia hizi shida ambazo ziko hapa? Because as we speak, hiyo project ya World Bank imesimama. They had said it was one year, but it's more than one year and a half, inaelekea 2 years.
Okay.
Na sioni kama inaisha.
So hiyo ni the same drainage alikuwa anasema ya hospitali.
Hii project ya World Bank ni cabro, but sasa inachangia kwa drainage kwa sababu gani?
Okay.
Wamechimba but hakuna, haijamalizwa. So for example, amechimba shimo but haina exit. Anaweza chimba shimo hapa ifike pale.
Yes.
Hakuna huku, hakuna penye imeanzia, hakuna penye imeishia. So hapa katikati ni maji.
Okay.
So like hiyo zile cabro zimejengwa, maji slope imeenda dispensary, but then ikishafika dispensary hakuna penye maji inaenda. So inachangia pale, maanake mvua ikinyesha maji inaenda simama mbele ya dispensary. Na si dispensary peke yake, pia other parts of the community.
Okay. Okay.
So it's like a stalled project as we speak because it's not going on.
Kuna project management committee pale.
Unfortunately, I'm one of the committee, so sijui ni like I'm shooting myself.
You are one of the committee. Okay. So muliamua aje kwa hiyo committee yenu?
So, as the committee chairman ni village elder. And sometimes mkikuwa kwa committee and you have this the elderly people and then your young people, sometimes there's that conflict. Because mkianza ku question, it's like you are poking holes. Unaona, sometimes mnapewa information but it's half baked. Hampewi information yote. Ukiuliza utaambiwa hivi, but then actually it doesn't happen. So ni kama tunaanza kukwaruzana. So hata nimerealize most of the young people tume pull out and then we are like, okay, fine, which is wrong.
Yeah, you don't need to pull out.
Yeah, but apparently we have. I'm sorry.
Okay, wacha niwaelimishe kidogo. Okay? You see, sometimes changing the system outside ni ngumu. Ukiona ni kubaya kule ndani, that's why tunataka mkuwe friends. Okay? Better Coast iko hapa, kuna nyinyi umesema Future Pillars, si ndio? Kuna group ingine. So we ukipata information, sukumia wale wengine wafuatilie. So uko hapa cause we need that information. Ndio vitu zikuwe sawa. But mkipull sasa hujui habari ya huko ndani.
Because last time tuliuliza the cost.
Yes.
Hiyo information hatukuwa ipewa.
Sasa mnapewa aje na mlisha pull out?
Hiyo time tulikuwa ndani tulikuwa.
Fiti, ehe. Facility Improvement Fund Act. Ile FIF. Eh? Iko. Kuna FIF Act, Facility Improvement Fund. Iko Mombasa? Iko? Haiko. Sasa kuna watu wanasema haiko, wengine wanasema iko. Tuko wapi? Iko. So hii renovation inafaa ifanywe na kina nani? Kama we Health Management Committee.
Oh, kwa venye mimi naelewa, Kwa sababu all the nani dispensaries are under the governor.
Ehe. Yes. Yes.
So anything to be done in that facility ni from the governor. So in case kumekuwa na hiyo, tumeona kitu imeharibika, we need renovation. Kama tuko na pesa kupitia AIF yenye tunapata within that facility, we can do.
Okay.
But kama hakuna, we can lobby.
Okay.
Kama hakuna mahali kwetu tunaweza lobby, the government still can do.
Okay.
Yeah.
So wale wa Mkomani wengine wataonyesha kuwa hapa ni hospitali.
Alafu hiyo perimeter wall inini waone kama kuna venye wataweza negotiate, alafu maybe to signboards na hiyo renovation hiyo ya rangi venye alikuwa anasema.
Ibo. Okay. Okay. Ehe, asante. Mzuri.
Kwa majina naitwa Rukia Omar, natoka Mkomani Ward, Mnazi Mmoja, village ya Mnazi Mmoja.
Yes.
Mimi ni DPC chair Mkomani, na sitaongelea swala la drainage, nitaongelea swala la insecurity.
Okay.
Yes. So Mkomani sahi, lakini hususan Mnazi Mmoja mahali naishi, vijana wamekuwa wakishikia watu mapanga mchana na kuwapokonya pesa na simu. Ambapo pale pale Mnazi Mmoja tuna ofisi ya chifu, tuna ofisi ya mama mtaa na tuko karibu na Nyali Polisi. Sisi ndo tuko karibu na Nyali Polisi. Lakini tukiangalia hatuoni, yani kila siku vile vitu vyafanyika mchana na usiku. Na wale vijana si ati hawajulikani, wanajulikana. Tushalia kwa chief, mama mtaa anajua hilo jambo, lakini tunashindwa. Wale vijana wakichukuliwa leo wakipelekwa Nyali, siku mbili unaona mtaani. Tukiuliza kwa nini, tunaambiwa hakuna ushahidi kamili. Na ushahidi upo kabisa, wanapokonya watu, hata wanapatikana pia na hizo simu kwenye mifuko yao. So pia ningeomba serikali, hao vijana wa Mkomani si wengi. Hapa hatuna mwakilishi wa ward ya, hatuna mwakilishi wa MCA, tuna mwakilishi wa mbunge tu Mohamed Ali. So tungependa mupeleke hizi ripoti hata kwa wakubwa zenu. Mwambie vijana wamekuwa wengi, sasa hii wengine wanamaliza grade 9. Wataanza kufundishwa jinsi ya kunyonga, yani jinsi ya kushika ngeta, na wale ambao sahihi ambao wanaendeleza hiyo kazi. So baadaye wapungue, vijana watakuwa wengi. Na wanafanya hivyo kwa sababu pia naweza watetea upande mwingine ajira. Hizi kazi za mtaani zinasemekana zinatoka, zinatoka na hazitoki. Kijana anataka akikaa ajinunulie kiatu mwenyewe, ajinunulie nguo, ajione kama ni kijana. Lakini atafanyaje kama hana kazi? Ndio pale tunashikwa ngeta, tunapokonywa vitu. So mimi ningependa serikali irudishe hizo mambo zina kazi kwa vijana, wape vijana empowerment, lakini muhimu ni hizi kazi za vijana. Hata vijana wakipewa empowerment, wakipewa hata vitu waanzishe miradi yao, urudi wakaziuza zile vitu. Lakini kazi, ataenda kazi, mwisho wa siku anajua anapata pesa yake mwenyewe. Lakini hii ya miradi anakuambia, mazee grupu lote la watu 20, Lakini kazi anajua mimi naenda kivyangu kivyangu, lakini mwisho wa siku nitapata pesa yangu mimi mwenyewe. So ningependa ofisi ya Mohamed Ali, nani Laurent, mfikishie mbunge, mwambie Mkomani, especially Kisumu ndogo na Mnazi Mmoja, uhuni ndio umezidi. Wale vijana hawana kazi, wale vijana wanatushikia mapanga wakitupokonya simu, wanalia hawana ajira. So tungependa serikali iwaangalie vijana kwa wingi ili wasizidi, kwa maana kila siku wanazidi. Alafu kuna wengine wanatoka pande za Kisauni huko Bamburi wanakuja kuleta uhuni hapa. Pia tungependa wahusika wa usalama wajaribu kuangalia wale si wa hapa wasije upande wa huku. Lakini sasa hii watu wameachilia tu, hawana haja. Mapanga yanatembea kila siku, wamama wanapokonya vitu zao wakienda sokoni, ni kwa sababu wahusika wamezembea kazi. Hawajui, yani wamezembea. Wacha tu niseme ukweli, wamezembea. Sisi wananchi tufanyeje? Mimi kama DPC kazi yangu si kwenda kuona kijana na panga nimpokonye. Hiyo mimi si kazi yangu. Ni kazi ya mapolisi. Mapolisi wenyewe wanaona wanapiga patrol, lakini tunashindwa kazi yao ni gani. Wahalifu wanapigana na mapanga pale, wao wanapiga patrol huko. Wahalifu wako kule wanapigana mapanga, lakini wao wanapiga patrol huko. Wakienda vijana washakimbia, ambapo walikuwa wafaa wafike on time washike wale vijana Watiwe ndani wapate adabu zao. Asante.
Swali.
Aha.
Hii shida ilianza lini? Hii kupokonywa vitu.
Hii kupokonywa vitu mtaa wetu ulikuwa hakuna kabisa.
Ilianza lini?
Mchana.
Ilianza lini?
Tuseme kama hii mwezi wa issue ndio imeanza, watu wako washikwa mapanga wakipokonywa simu.
Okay.
Ilikuwa hakuna, mitaani kwetu ilikuwa hakuna. Wizi ulikuwa ni wa usiku peke yake na si sana sana vile. Lakini sasa ni mchana tena kama kitu saa 4 saa 5 hivi.
So kwa mwezi mmoja iliyopita ni kama cases ngapi umesikia za?
Kuna cases moja nilisikia ikitoka huku Kisumu ndogo, kijana alikuwa amesimama mlangoni kwao na simu akapokonywa. Nyingine imetokea juzi, hata siku mbili haijaisha. Yaani zile mimi nasikia zile za hapo karibu. Lakini huku kando kando nasikia zinatokea, lakini zile ambaye nasikia na zanitia uchungu ni zile za pale karibu niko nazo.
So ni kama issues mbili peke yake umesikia?
Ziko mingi, lakini zile siwezi kuzitaja kwa sababu nafanya kusikia fununu kwa watu. Lakini hizi nazitaja ni wale wamepokonywa na wajua.
Okay, so umesikia ngapi? Pamoja na hizi umeshuhudia?
Yaani hiyo toka nianze kusikia zimefika kama 5.
5. Okay.
Kwanza mimi naitwa Emmanuel Matata kutoka Mkomani Ward, Mnazi Mmoja, na nikiwa hapa I'm among the Facility Management Committee, Maweni Dispensary, Maweni CDF I mean. Sasa kule kwetu changamoto tuko nazo nyingi sana. Tumejaribu kadri ya uwezo wetu, lakini kuna vitu mbili tatu bado hazijatekelezeka. Sana lenye limekuwa donda sugu kwetu ni drainage system ya kule kwetu, hasa ikifika msimu wa mvua, mvua ikinyesha watu hawawezi kupata direct access to the facility. So hata huwa tunakaa tunasema, kwa mfano mvua imenyesha, hata kama tume budget for the staffs gumboots, wanaweza kuingia, na hawa wenye wanafaa kwenda kuhudumiwa wataingia vipi ndio wahudumiwe? Na ile facility yetu kwa mwezi tuseme katika workload yake inaweza enda around 10,000 and above. Then tumekuwa na Coast Civil Society, tumeengage na wao, tumeandika memo kuhusu Maweni Dispensary, tumepitisha kwa MCA wetu, tumeenda mpaka kwa health department kwa Dr. Salma, but tulivyofika pale tulikuwa tumeenda na hoja ya kuwa tunataka kujua ile allocation yenye ilifanyika ya Maweni Dispensary imefika wapi. Then tulivyofika pale, jibu tulipata pale, we were shocked, kwa sababu tulitarajia tutaambiwa kuwa iko kwa process, itakuwa allocated kwa akaunti zenu, but Dr. Salma alituambia hiyo pesa ilikuwa tu allocated, tukisubiria county ikipata pesa ndio iingizwe kwa akaunti yenu. So county haikupata pesa, kwa hivyo hiyo pesa hakuna. To make it worse, walikuwa washa ipublish, watu wameona kuwa Maweni imeallocatiwa 8 million. After some few months ikashukishwa to 7 million. Tukiulizia mbona kumeenda hivi, tunapelekwa hivi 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 mpaka community inasema the management committee wamekula pesa. Sasa surely nikawa nasema mimi nikule 8 million na still bado niko mtaani, nafanya nini? Sasa sisi kule kwetu tuna shida. Shida, shida.
Okay.
So SP tunawahitaji kwa wingi sana in Maweni. So kama kuna lenye nimeacha, kuna wenzangu from Mkomani hasa wanatoka hiyo within the facility.
Okay.
Kama kuna kitu nimesahau, tafadhali naomba tuchangie ili tuweze kupata usaidizi.
So hii shida ilianza lini?
Shida ilianza miaka nenda miaka rudi.
Sasa nitajuaje?
Kusema tu ukweli, ni ya kitambo sana.
Sasa hiyo sana, we ulipata kujua lini?
Mimi Weza kujua ile ilikuwa 2021.
Yes.
Ndio nilikuwa nimebase Mombasa sana.
Ehe. Okay. So umesema ile allocation ilikuwa mwaka gani?
Allocation ilikuwa the same year na yenye ilifanyika Kongowea. I think it was 2022, 2023.
2024, 2025.
No.
2020?
Ya Kongowea ilikuwa ni 2023. Yeah, 2023, 2024.
Okay.
25.
24, 25.
Yeah.
Okay. Ehe. Hiyo dispensary tu.
Dispensary bado.
Okay.
Pale kwa ile dispensary kulikuwa na big space. Hiyo sasa kwanza ilikuwa title inasema Maweni Secondary ndio ilikuwa ina own that space. Then baadaye wakati dispensary inataka kujengwa wakapeana hiyo nafasi. So hiyo title ikawa under Maweni Secondary.
Okay.
Then ilivyojengwa ile hospitali kukawa kumebaki another space. Then encroachment ikafanyika. Oh, kulikuwa na seven houses zenye zime encroach. We made a follow up to the lands office, mpaka tukaenda mpaka kwa chief officer of health, akasema kuwa atatuma surveyors on ground waje wafanye hiyo beaconing, but as per now hakuna kitu yoyote imefanyika.
Okay.
Then hiyo ni hizo seven houses kwa upande wa nyuma. Then kwa upande wa mbele near to Nyali Hills Academy, hapo pia kuna space kwenye tycoon ali encroach. Hiyo time alikuwa hajaweka perimeter wall. But kwa sasa aliweka perimeter wall.
Okay.
Na hiyo perimeter wall imeziba the facility. Hata for example wewe ni mgeni, si ndio, Mkomani Ward, wataka kwenda Maweni Dispensary, itakuwa ngumu sana wewe kuona hapo kuwa kuna facility. Utafikiria ni nyumba ya mtu mahali iko.
Okay.
So tunawahitaji sana.
Mnahitaji serikali sana.
Au tunahitaji CSOs zitusaidie na kwa upande wa advocacy, kwa sababu we tried our best.
Okay.
Yeah.
So swali langu la mwisho, umesema mliandika petition.
Yeah, tuliandika memorandum.
Nyinyi kama
We as the management committee of that facility.
Okay.
Sorry? Pia nyinyi.
Management committee.
Yeah. Kwa sababu hiyo sasa tuliandika after tushapata ujumbe ya kuwa kuna allocation ya 7 ya 8 million.
Yes.
Ya 8 million. So tukahusisha MCA, tukaenda kukaa na yeye, akasema tumtengeneze hiyo nani, what we want to be done in Maweni. Na tukakaa chini, we as the management committee, tukamwekea, nitaitaje, niseme ni quotation yenye tunataka to be done in Maweni.
Okay.
Pia tukampelekea.
So hii ilikuwa lini?
I think it was on last year.
2024.
Yeah.
So kutoka 2024 hakuna kitu mmefanya tena.
Mpaka saa hii. Tena hatukuchoka, tukarudi tena kwake. Wakati tunaona Maweni Dispensary kwa upande wa rangi, the outside imechapa. Tukamfuata, we as the management committee, we are just lobbying. So tukamwambia sisi pale tumeona ile rangi imeisha. So sisi kama management committee tumekuja uweze kutusaidia, kutufacilitate tuweze kupaka rangi ile Maweni Dispensary.
Okay.
Aliagree vizuri sana. We were happy that day. But as per now ilibidi tukae chini tuanze kubudget na pesa zenye tulikuwa tunapata. But yeye hakufanya.
Huyo ni MCA.
Ni MCA. So mimi kitu yenye ningependa kusema, hawa viongozi wenye tuliwachagua are the ones failing us.
Okay.
To be sincere. The leaders we elected are the ones who fail us.
Okay.
Sana sana.
So niko na swali kwa wale CSO. Na tumeongeza hii, so tutaona vile tunafanya kazi na nyinyi leo, tuone vile tunapeleka petition kesho. Sawa? Social media tagging, site visit tunaenda lini? Msiseme kitu hamtafanya saa hii. Ingine tutafanya hivi. So mketi chini na hiyo timu yenu ya communication tuweze kujua ni viongozi wa yupi ako which social media. Okay?
Tukipata kiongozi fulani hayuko social media, tunatafuta wale wako karibu na yeye. Okay? Tuseme hawa ni marafiki. Then huyu ndio kiongozi. Kiongozi amesema yeye social media hataki kuingia. Na sisi kama vijana, sisi tuko social media. Na tunataka kufikia nani? Kiongozi. Tutafanya nini? Tuna tag huyu na tuna tag huyu. Uko na hakika hatasikia? Na nyinyi ni marafiki. Eh? Tunazungumzia huyu hayuko social media, si ndio?
Upande wa hiyo upande ameongea dadangu. Mimi nikiongezea, vijana wetu sasa hivi wameharibika sana. Sana. Mtaani yani hatuko na amani. Mimi mwenyewe nimeshuhudia visa vingi.
Kama ngapi?
Mimi zangu hata tano ni kidogo. Na ni hapo tu mtaani, hapo mtaani.
Zako ni ngapi?
Kama kuna siku customer wangu ametoka kukula kwangu, hapo tu mbele kidogo vijana wakamsimamisha. Wakaanza kumwekea mkono kwa mifuko, wakachukua simu. Sasa mimi kuna kijana nilikuwa niko naye hapo pia anakula, akaniambia si yule ni customer wako ametoka hapa. Nikienda ile naenda kumdefend. Uzuri mzee wa mtaa anapita. Namuita mzee wa mtaa namwambia, ona hao vijana wanafanya hivi na hivi. Alisema amechoka, amechoka, hawezani. Sasa ni kama mzee wa mtaa pia ile kazi hawezani nayo, imemshinda. Sasa tunaelekea wapi? Hakuna. Pale mtaani tunaharibikiwa sana, si kwa watoto, si wamama, si wazee, wote hawana amani. Ikifika tu, yani kuna si mchana, si usiku, mtu hawezi tembea na amani. Ni ukipita tu kichochoro wanakuibia. Alafu pia watu wa mtaani wameingiwa na uoga, nikisema ni mtoto wa fulani atanikujia baadaye. Unasikia? Ama nikimtaja ni mtoto fulani amefanya kitu fulani, baadaye atanikujia. Sasa mimi wananiambia mimi nina mdomo. Wasikia? Sijui kunyamazia. Utanyamazia kitu ambacho mtu unaona anaumizwa, wewe unyamazie sababu kijana unamjua ni wa mtaani. Hapo napo mimi nilisema sitawahi nyamazia. Kama nikutaja nitataja ni fulani fulani. Hajirekebisha hawezi, hatua nyingine ichukuliwe.
Okay.
Yeah.
Sawa, mmeripoti kuwa mtu anashikwa and then anatolewa.
Yaripoti wapi? Na ameachiliwa Nyali.
Sasa mimi chenye naweza kuongea. Sasa hatujui kama pia Nyali wanakula na wao, ama polisi wanakula na wao, ama wanafanya kazi na wao, hatuwezi jua because ni vitu zinatokea kila siku. Wanafanya patrol kila siku. Na wenye wanashikwa ni watu wa kanisa. Tutasema hivyo, ni watu wameokoka cause waoni wanaachwa, wenye wanashikwa ni watu wengine. Tofauti kabisa, mtu ametoka kazi yake, amepatikana mlangoni amekaa, ndo anachukuliwa, anaingizwa ndani ya gari. Na yule muhuni anaachwa kabisa. Sasa hapo hatuelewi kazi inaenda aje.
Okay.
Na wakishikwa leo, kesho wametolewa. Wako mtaani bado, wanarudi pale pale mtaani.
And then sasa nyinyi mnashindwa mfanye aje, si ndio? Hospitali ile ukosefu wa ile perimeter wall ina affect madaktari kivipi? Okay? Ile hospitali iko na ward inpatient? Haina. Haina, si ndio? So tutaketi tuone ile perimeter wall ina affect akina nani. Then we develop a campaign, sio ya watu wote, ya kila category. Okay? So we tell a story depending on the patients, how that problem is affecting the patients. How is it affecting the service providers? It has a maternity. So hizo vitu zote, okay? The safety around it and the rest. This thing is not like taking photos, posting. It's something bigger than that. So wacha niwawekee kesho, but mkiamua kufanya leo ni sawa. Pia najua.
OCS yuko kwa group yetu pia, juzi nilimtag.
Okay.
Yes.
Asante sana.
Ya patrol siku nyingine, lakini sidhani kama walikuwa wanapiga kwa ajili ya uhalifu, walikuwa na mambo yao tu. So nikajaribu kuwauliza kwa nini vijana wahuni, na mnajua ni wahuni, hata mna majina yao, wakifika Nyali polisi mnawaacha? Wakasema hawana ushahidi kamili. Alafu wale mashahidi, unajua kama kijana amepokonya mtu simu, lazima kuwe na watu pale wameona.
So wale watu wanaogopa kwenda kutoa ushahidi Nyali. So wao hawaoni haja ya kuzuia yule kijana, wanamwachilia. Lakini iko wazi aliiba na akapatikana na simu, lakini kwa sababu ya ukosefu wa mashahidi anaachiliwa.
Okay.
Security nimesahau ni street lights.
Street lights.
Street lights. Vile tu ofisi ya MCA hakuna, ningewachamba vibaya sana. Kwa sababu hiyo ofisi ya MCA ikitembea kuweka street light yafanya kuchagua mahali ya kuweka. Kama mimi mahali naishi kuna kichochoro kibaya sana ikifika usiku ambapo vijana wanajificha hapo, wanavuta bangi na kupokonya watu simu.
So hiyo barabara inaitwaje mahali mnataka street lights?
Mimi nakaa Mnazi Mmoja, lakini hizi street lights huwa zawekwa mpaka vichochoroni.
Okay. So mnataka ifike wapi?
Zinawekwa mpaka
As in, ile walitengeneza imefika wapi? Sasa mnataka
wacha unipe mic.
waongeze eh?
Nataka ifike Mnazi Mmoja mlangoni kwake. Hiyo mambo ya street light, Kisumu Ndogo iko na project ya World Bank hiyo ya Cabro.
Eh.
So wakati World Bank ikikuja walituletea pia street lights.
Ehe.
So Kisumu Ndogo nzima iko na street lights.
Ehe.
Mnazi Mmoja haina because haikuwa kwa scheme. So scheme yote iko na street lights.
Okay.
But the issue ya street lights za scheme ni sustainability. Leo zinawaka, kesho haziwaki. Hata last week sijui ward admin amepita nikamuuliza street lights haziwaki, akasema tunangoja do. So sustainability ya hizo taa ndo hakuna, but street lights Kisumu Ndogo iko. Kwenye hakuna street lights ni Mnazi Mmoja na Shauri Yako, I think. But any place yenye iko kwa scheme, within the scheme iko na street lights. So hiyo ndo tofauti. So maybe ataona kwa sababu amepakana na Kisumu Ndogo, ataona Kisumu Ndogo inawaka, aone Mnazi Mmoja imebaki. But Mnazi Mmoja iko kwa scheme as we speak.
But ye pia kama mkaaji wa pale, umesema Mnazi
Mnazi Mmoja
ako na haki.
ako na haki, so ni wao waitishe mpya. So zao hakuna. So hizo anasema na zinawaka huku kwetu. Kule kwa haziko.
So nieleze vizuri mahali unataka hizo street lights.
So wao wanahitaji installation mpya.
Ati?
Wanahitaji installation mpya.
Hiyo barabara, hiyo mtaa ni gani mahali mnataka street lights?
Mnazi Mmoja.
Kunaitwa Mnazi Mmoja.
Hamna barabara bado.
Sasa Mnazi Mmoja mbele hapo kwa Mama Riziki ndio kuna kamoja.
Hamna barabara.
Lakini huku katikati ambapo majambazi wanaingia, kwa sababu kila saa 7 za usiku, saa 6 za usiku wanapita na mapanga. Huku mbele kwenye hiyo taa ya Mama Riziki moja hawapiti, lakini huku kwetu ndani ndani ndio wanapita na mapanga. Hata wale wanaotoka kazini saa 7 na saa 6, saa 7 huwa mapanga, huwa wanapitana na mapanga.
Okay.
Sasa Eva, usitetee MCA. Ofisi ya MCA huwa inatembea kila siku ikiangalia street lights, huwa inataka kuweka street lights gani? Mpaka pale mlangoni kwangu washakuja mpaka wakaangalia hiyo post ama ni pole. Hapa kwa takikana taa moja mpaka waleo hawajarudi tena. So si wanatu enjoy. Sasa ofisi mwanzo Mkomani hatuna MCA.
Mpatie mic, mpatie mic, mpatie mic.
Mkomani hatuna MCA.
Kuna MCA.
Hakuna.
Sawa.
Ona.
So swali langu ni pale Mnazi Mmoja.
Hakuna. Yes.
Mko kama watu wangapi?
Hey. Pale tuko wengi, alafu tuko karibu na ofisi ya MCA kwa.
Wako overpopulated.
Wengi inamaanisha nini? Approximate, si lazima.
More than 30,000. More than 30,000.
20,000.
More than 30,000.
Mnazi Mmoja peke yake. Tunafanya uchunguzi.
Okay.
Social hall. Hapo ndo unapata si tuna shida sana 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 hapo kwa mayouths venye wanasema vijana wanaingilia hizo story na kuibiana ama nini nini.
Yes.
So si tungependa sana tupate hiyo social hall. Juu hata ukiwauliza mbona unafanya kitu fulani, anakwambia juu unapata vitu kama organizations fulani za kukuja kuempower mayouths wanakuja, but ukifuatilia kuna pia wenye wanazipata, yes, but wananyamazia ama wanaambiana wao kwa wao, hawezi eneza. But tukipata watu wenye wako straightforward wenye wanaweza eneza hili jambo, alafu tupate hiyo social hall, mimi niko sure vijana wataacha hizi sarakasi na warudi, sana sana mayouths, juu sisi ndio bado tuko na nguvu, sisi ndio bado tuko na nguvu ya kupush kitu.
Okay.
Hata tukiambiwa maybe tujitokeze hapa nje, tutajitokeza, na ni mayouths wengi ndio watajitokeza.
Okay.
So at least tupate hii social hall tuweze ku mobilize hawa mayouths, hawa vijana, alafu tuone venye tunaweza fanya, but tuko na shida Mkomani.
Okay.
Nikiongezea kwa upande wa insecurity, nitasema administration yetu ndio imetufail.
Ehe.
Unamaanisha nini administration?